La kiimani au kanisa la Kiinjili, salamu ambayo haipo katika kikundi chochote au taasisi yoyote isipokuwa ni katika taasisi ya kanisa la Moravian tu. Tangu miaka ya 1724 tumejengeka katika hilo, lakini kwa sababu sasa wa mwingiliano mwingi unaojitokeza katika maisha yetu na katika mazingira ya kila siku, na ndiyo maana tunaweza kuona mabadiliko yanaingia. Hata tunasahau yaliyo ya mfumo wetu, tunasahau yaliyo ya utamaduni wetu, tunasahau yaliyo ya imani yetu, tunasahau hata pia yaliyo ya kanisa letu. Tunaanza kuadapti au kukopi mengine kutoka mahali pengine ambayo sio asili yetu na imani yetu tangu mwanzo kanisa limeanzishwa. Na ndiyo maana kila wakati tulipoanza kufunuliwa juu ya mambo haya, tukaanza kukumbushana. Hatuwafundishi, lakini kukumbushana, tuna wewe utumie kiasi cha ufahamu wako uelewe kuangalia kweli ni nini, kwa sababu sisi siku zote tunatumia maandiko yanayosema watakase na ile kweli, kwa sababu neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji wangu, kama nilivyo na tulivyoanza kipindi kilichotangulia, tulizungumza habari za Mungu. Tukazungumza habari za Mungu. Kwa nini huyu Mungu tumuite yeye Mungu? Kwa sababu Mungu tunamuita Mungu kwa sababu ndiye muumbaji wa mbingu na dunia na vyote vinavyoonekana na vyote vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo huyu Mungu aliyekuumba wewe na aliyeniumba mimi, lazima umfahamu vizuri. Usije ukatengeneza Mungu mwingine katika maisha yako ya wayo yoyote, kwa sababu hata katika maandiko matakatifu neno la Mungu linasema alaaniwe mwanadamu amtegemeaye mwanadamu mwenzake, kwa sababu hakuna Mungu mwingine zaidi ya huyu Mungu ambaye tunamuita Mungu wetu, aliye Mungu muumbaji, aliye Mungu mwenye enzi, Mungu anayetawala mbinguni na duniani. Yaani huyo yuko peke yake, anayetawala uhai wa maisha yetu, anayetawala yote ya uhai tulio nao katika ubinadamu, anayetawala mawazo yetu, anayetawala maneno yetu, anayetawala maneno na matendo yetu yote, kwa sababu yote yanapita katika nafsi ya Mungu iliyo hai, kama alivyosema akamuumba mwanadamu kuwa nafsi hai, akapulizia pumzi ya uhai. Kwa hiyo nafsi hai ya Mungu ipo ndani yetu, kama Mungu ambavyo anaweza kutenda mambo ya ajabu katika maisha ambayo tunaweza kuyaona na katika maisha ambayo tunaweza tukashuhudia. Basi ametutendea jambo la ajabu sana katika maisha yetu, ambaye mtu mwenye imani na mtu ambaye ana hekima ya Mungu hawezi akalinganishwa na kitu chochote kingine kwamba ni zaidi ya Mungu. Hakuna majengo wala hayana thamani zaidi ya Mungu, mito haina thamani zaidi ya Mungu, milima haina thamani zaidi ya Mungu, wanyama hawana thamani zaidi ya Mungu. Hakuna, ni Mungu peke yake tu ambaye uhai wetu pia amewekeza katika maisha yetu ili tumtumikie, ili tumwabudu katika haki na kweli, tena katika kumwabudu kwa hofu ya Mungu, sio hofu ya wanadamu. Kwa hiyo tulizungumza hayo habari za Mungu, na sasa tukawa tunaendelea kwamba kudadavua kwamba je, Mungu anataka nini kwetu? Kama ndiye Mungu muumbaji wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, anatupenda wanadamu, anawapenda wanadamu wote, hata hao wawe wabaya namna gani, lakini bado Mungu amewapenda, maana wameumbwa na yeye. Amejifunua katika njia nyingi na katika njia mbalimbali. Tunaona mwanzo wa ufahamu wa kuanza kumfahamu Mungu ni katika taifa hili la Israeli, taifa ambalo katika hilo tunajua historia ya uumbaji wa Mungu na mamlaka ya Mungu na utawala wa Mungu na uweza wa Mungu katika kuwaongoza na kuwatunza wanadamu walio sura na mfano wa Mungu. Na kwa watu wote amejifunua sasa katika dunia yote kwa njia ya Yesu Kristo, mwana pekee wake wa Mungu. Tunaona amejifunua akijieleza upendo wake kwetu kwa kumtoa mwanawe Yesu Kristo aliyeangikwa pale msalabani kwa ajili ya maisha yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo katika hali hiyo yatupasa sisi sote kumfahamu Mungu wa kweli, sio kuifahamu miungu, kwa sababu kuna miungu wengi ambao wanaanzia na herufi ndogo ya Mungu, lakini sisi Mungu wetu tunaanza na herufi kubwa ya Mungu, tena muumbaji wa vitu vyote vinavyoonekana hata visivyoonekana. Kwa hiyo tunapoendelea katika mafunzo na jinsi ya namna hii, lazima tujiulize kwamba sasa Mungu alituumba kwa kusudi gani, na Mungu alitaka tufanye nini kwake yeye aliye muumbaji wetu. Lazima tujijue, kwa sababu sisi na kiumbe kingine hakipo ambacho kina mahusiano na mawasiliano na Mungu kama mwanadamu na kumjua Mungu. Hakuna wanyama wowote, hata wao wakubwa namna gani, wanaosumbua katika maisha ya mwanadamu hapa duniani. Tunaona wanyama wanaotisha kama simba, wanyama wanaotisha kama tembo, na hasa katika kipindi hiki tumesikia habari nyingi za tembo kuvamia mashamba ya watu, kuharibu kila kitu, sijui na kuwaumiza watu wengine, hata kuwajeruhi na wengine hata kuwaua. Hakuna ambaye anaweza kufika thamani ya uweza na mamlaka ya Mungu. Hakuna mnyama yeyote, hata simba, ingalau wanaogopesha sana. Simba hana akili ambazo amepewa mwanadamu, na ndiyo maana mwanadamu amepewa mamlaka ya kutawala kila kitu kilichopo hapa duniani. Na ukiangalia katika mwanzo wake katika maandiko matakatifu, ndiyo yanayotuongoza na ndiyo tunayoanza pamoja nayo mafundisho haya yenye nguvu yanayotoka katika kitabu cha Mwanzo. Na sisi katika maisha yetu yote, wale wenye ufahamu na wanaoyadadavua maandiko ya neno la Mungu ili kuyajua, wakianza katika misingi hiyo, hawawezi wakasumbuliwa katika liwalo lolote, wala katika imani zozote, wala katika miungu yoyote, wala katika kikundi chochote, wala katika taasisi yoyote.